We are meeting different people
Tunakutana na watu wa aina mbalimbali kwenye maisha yetu.
in our life. In that meeting,
Katika huko kukutana,
in the different time, different year,
nyakati mbalimbali na miaka tofauti tofauti, au katika majira tofauti tofauti,
or different season, you may be a cause
unaweza kuwa chanzo
somebody to be hurted.
cha mtu kuumia.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
What are you going to lose if you ask for forgiveness for those you hurt?
Utapoteza nini ukiwaomba msamaha wale ambao uliwaumiza?
What are you going to lose if you ask forgiveness
Utapoteza kitu gani ukiomba msamaha
from those you hurt?
kwa wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
If you're a king, you're a king.
Kama wewe ni mfalme, ni mfalme tu.
But if you're a cause of somebody to be hurted,
Lakini ukiwa chanzo cha mtu kuumia, omba msamaha.
ask forgiveness. Ask forgiveness.
Omba msamaha.
When you ask forgiveness, you are freeing yourself.
Unapoomba msamaha, unajiweka huru wewe mwenyewe.
If you're a teacher, nothing will change your position.
Kama ni mwalimu, hakuna kitakachobadilisha nafasi yako.
But if you're a cause to somebody to be hurt,
Lakini ukiwa chanzo cha mtu kuumia,
ask forgiveness.
omba msamaha.
Ask. Don't run before God.
Usimkimbilie kwanza Mungu.
There are some things you don't need to go before to ask forgiveness because I have hurt somebody.
Kuna vitu hupaswi kukimbilia mbele za Mungu na kuomba msamaha kwa sababu umemuumiza mtu fulani, wakati huyo mtu bado yuko hai.
Yet somebody is still alive. No, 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 no.
Hapana.
Go quickly to the person whom you hurt.
Nenda haraka kwa mtu uliyemuumiza, omba msamaha.
Ask forgiveness. Say, my friend, my brother, my sister, I know I was a cause of your pain.
Sema, rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, ninajua mimi ndiye niliyekuwa chanzo cha maumivu yako, nilikuwa chanzo cha machozi yako,
I was a cause of your tears. I was a cause that makes you to be rejected in your job.
mimi ndiye nilikuwa chanzo cha wewe kukataliwa kazini.
You may be the cause of somebody to be rejected
Unajua, unaweza kuwa chanzo cha mtu kukataliwa katika ofisi yake
in his office or in his position.
au katika nafasi yake.
It may be a cause.
Unaweza kuwa sababu.
So you don't know which kind of the pain that that person may go through.
Kwa hiyo unaweza usijue ni maumivu kiasi gani huyo mtu anapitia.
You may be a teacher, but you are a cause of somebody to be removed from the position.
Unaweza kuwa mwalimu, lakini unaweza kuwa ni sehemu ya mtu kuondolewa katika nafasi.
Find the place in your heart.
Tafuta nafasi moyoni mwako.
Make sure
Hakikisha
you seek for forgiveness.
unatafuta msamaha.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
You may be a businessman.
Unaweza kuwa mfanyabiashara,
You may be a leader of the nation or different position.
unaweza kuwa kiongozi wa taifa au nafasi yoyote.
If you're a cause of somebody to be hurt in his life,
Unaweza kuwa sababu ya mtu kuumia moyoni mwake.
ask forgiveness.
Omba msamaha.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
For example, I may be a cause of somebody to be hurted.
Kwa mfano, ninaweza kuwa chanzo cha mtu kuumia.
So to remain silent, it's not making me to be better
Kubaki kimya hainifanyi mimi kuwa bora
or is removing me to be better.
au hainiondolei kuwa bora,
Yes, you're not removing from the position.
hainiondoi kwenye nafasi.
No.
Hapana.
If you're a leader, you're a leader.
Kama wewe ni kiongozi, ni kiongozi tu.
If you're anointed, you are anointed.
Kama ni mpakwa mafuta, ni mpakwa mafuta tu.
Nobody can take that position.
Hakuna atakayeibadilisha hiyo nafasi.
You know, when God is giving a person a position, he's not like a human being.
Unajua Mungu anapompa mtu nafasi si kama mwanadamu,
Because God, he cannot be wrong in his choice.
kwa sababu Mungu hawezi kukosea katika chaguzi lake kamwe.
Never. God, he cannot be wrong.
Mungu hawezi kukosea.
What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha kwa wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.